Jina la Harmonize limezidi kuwa kubwa sana katika nchi ya Marekani. Ni baada ya Harmonize kuchaguliwa kurekodi moja ya studio kubwa sana nchini humu. Unaambiwa studio hii wasanii maarufu wakubwa wakubwa wamekuwa wakitumia kurekodi ngoma zao na ngoma hizo kufanya poa sana ndani na nje ya Marekani. Wasanii kama Justin Bieber, Chris Brown, Usher Raymond, P Diddy, Kanye West wamekuwa wakitumia record hii au studio kuweza kurekodi ngoma zao. Hii inaitwa A2A5 Studio ambayo ukiangalia mara mbili imeshawahi kuchukua Grammy Award, mara 7 imeshawahi kuwa nominated, moja kati ya studio kubwa sana. Sasa studio hii imemposti Harmonize mara mbili, ni jambo la kushangaza sana. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameandika kwa njia ya Kiingereza, lakini nitakutafsiria kwa njia ya Kiswahili. Wameandika hivi: moja kati ya wasanii wachache sana ambao wana uwezo mkubwa basi ni Harmonize. Huyu tumuite African Legend ambaye amezaliwa Tanzania, ambayo ni moja kati ya nchi ya Afrika. Kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize awe legend? Studio hiyo imesema hivi: kwa sababu ya incompatible, yani huwezi kumfanya combination na msanii mwingine. Huwezi kucompare Harmonize na msanii mwingine kwa sababu Harmonize anaimba Afro pop na anaimba Afro beat. Akasema kwamba huyu atakuja kuwa international, huyu ataitwa King of East Africa legend. Studio hiyo huwa haipendagi sana kuposti wasanii ambao wameenda, lakini kwa mara ya kwanza wameweza kumpost Harmonize na kusema kwamba msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana huyu ni chimbuko la baadaye ambayo atakufanya kuja kufanya mapinduzi makubwa katika tasnia ya mziki wa Afrika. Ikiwa wewe ni shabiki wa Kondegang, una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.